Mimi najulikana kama Hassan Seif Kamili, lakini maarufu kama Coach Haska. Na mpira leo tutashukuru sababu vijana wamejaribu uwezo wao na tumepata. Sasa kwamba game ilikuwa rahisi hivyo. Ngoma ilikuwa imebalance, but luck imekuwa kwetu. Alhamdulillah tumeshinda goma.
Right, tumeona kwamba mmeweza kutoka kule japo bado ni Kilifi County, lakini mmetoka Marekani. Ni ufadhili wenu binafsi au?
Ni timu tu ya mtaani, bado tunatafuta sponsor, ndio unaona tunabambanya bambanya yani. Kwa hivyo hatuna sponsor kwa sasa, ni wale mawilwesha kama tuna game watu wanatucontribute kidogo kidogo, tutapata usafiri tunakuja hapa. Kama game ya leo ilikuwa pia sina hata sababu sina. Naona. Sababu ilikuwa mbili peke yake, ndio ni kwa sababu usafiri. Nakuja na Nissan moja peke yake.
Na match day 10 kwenu bila shaka, na mmekuwa namba 13, na kama sijakosea, baada ya hii mechi mtakuwa mnavuka pale, mnaingia namba 9 hapo hivyo, 9, 10. Pengine changamoto ambazo mmepitia kufikia sasa tangu ligi imeanza mpaka sasa ni kama zipi?
Changamoto tuko nazo upande wa tuseme facilities. Cause maplayer wetu wengi ni wa mtaani, hasa kule kwa contribute, kwa mobilize watu pamoja na kwa ni challenge cause hatuna financial. Unaona? Kwa hivyo inakuwa ni challenge. Sasa wale ambao tuko nao kidogo tuna train nao, alafu wengine wanatutrain kama 2 day before game wanakuja tuna train. Ndio unaona watu tunapata wengine wako shuleni, wako mpaka shule zikifungua hivi ndio pata watakuwa pamoja na sisi. Kuna game nyingi zinakuwa zinatutoka. Na kuangalia kama ndugu zetu nyingi umeangalia kufungwa 1-0, 2-1, cause timu iko yani inapata tu mwanzo kwa second half kuna mahali watu tunakatika hivi. Unaona?
Mmeshinda 1-0. Kongole kwa hilo. Pengine ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza baada ya hii mechi?
Okay. Kulingana na mechi ya leo, our opponent wetu walikuwa kwa aggressive sana kushinda sisi. Unaona, anakuwa na height. Nikalazimisha mimi vijana wangu ni wafupi, jaribu kucheza mpira chini ndio at least ni mwatako ile mbinu yao. Alafu walikuwa na mbinu yao ya trap kama umeona. Mimi nikajibu nivunja na hizo wing backs zangu. Wakaweka trap, ngome inajazwa nyuma mgongo, alafu wing backs ndio inatoka fanya nini? Inapanda kabisa cross.
Na pengine baada ya hii mechi, focus ya mechi inayokuja, unamwahidi nini yule shabiki wa Mariakani FC, shabiki wa soka kutoka Kilifi County?
Baada ya game hii, next weekend tuna game, but game inafuatia tutakuwa nyumbani na tunaahidi tutoka na wiki nzuri, 2 weeks za kutrain. I hope kwa sababu watu wanakuja after na wengine wachezaji na wanafunzi, nitakuwa na backup nzuri sana. Kwa hivyo na expect wao wote watakuja nyumbani kuangalia game, wataangalia game nzuri zaidi kushinda ya leo.
Na kama sijakosea, hakuna mechi ambayo amepeana walkover msimu huu. Pengine siri ni gani? Kwa sababu kuna timu, tuseme timu kama niruhusu niwataje, timu kama Majibomba so far amepeana walkover mbili kama sijakosea. Siri ni gani kwenu?
Sisi vile kama timu ya mtaani, but huwa tulazimishi. Kama tuna game ya away, you can pick 14 players ama 12 players with the two officials, so tuko safe, tunakwenda bora tufike kwa ground. Si lazima tubebe watu wote na timu mchango ni kidogo, unaona. Kwa hivyo tumeweka target kwamba kama game ni mbali, hata kama tu contribute kama ni 1000 moja hivi tupate kama 20,000, lakini hiyo game tusipoteze kwa kuwapatia mtu points. Afadhali mtu achukue points tatu akiwa ametoka jasho. Unaona? Kwa hivyo si lazima tufike kwa uwanja. Hata kama kwanza tuingie league game zetu hatupani walkover. Kwa hivyo mtoto kama mbali kiasi gani, but make sure kama kuna 11 guys, two officials, one team go doctor, wanapata wanaenda pamoja na team tukamake game on. Ndio unapata hapa Malindi tumekuja mapema sana kama saa 9 kasoro kwa tumefika hapa, tuangalie uwanja pia, vyangu na wageni wageni, tuangalie uwanja mapema na kila mmoja akaingia kwa ball mapema kwa game.